Mtoto wetu katika episode ya pili unaendelea kama kawaida. Kama bado hujatazama sehemu ya kwanza, basi hakikisha unagusa hicho pop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili kuweza kuitazama na uweze kusonga nasi. Bidada Yangso alitoka kwa mganga mkuu aliyekuwa amemsina kumwambia kwamba anapaswa kumsikiliza sana mama yake kwa sababu anayajua mambo mengi. Kama akimkataza jambo basi anatakiwa kulikataa kabisa jambo hilo, lakini kama atakuwa amemruhusu basi anatakiwa kulifanya. Ila bidada ni kama vile kumpigia ngoma mbuzi, kwa sababu haya alikuwa akiingilia kushoto na kutokea kulia, kwa sababu alikuwa akimpenda sana mwamba na alikuwa haamini kabisa katika kushindwa kuweza kumsaidia jamaa. Hasa bana, kesho yake bidada Yangso akiwa anatimba katika maeneo ya shuleni alishangazwa na kuona kitu kimoja cha ajabu sana. Wanafunzi walikuwa wakinong'ona kwamba Boyle ameweza kukutwa bafuni akiwa mwili wake umeloa sana na kila anachokizungumza hakieleweki kabisa. Bidada hakujali kabisa yale aliyokuwa ameyaona. Kumbuka kwamba mwamba alisema kwamba siku ya jana alishuhudia mzimu, lakini hao hawakuweza kumuelewa kabisa kile alichokuwa akizungumza. Bidada alipokuwa akiingia darasani, alipoweza tu kumuona mwamba Gangwoo, basi moja kwa moja akawa na tabasamu, lakini kadri anavyozidi kutembea akajikuta tu anapoteza nguvu na kuanza kuzimia. Hii ilikuwa imetokana na ule uchovu ambao anaopata baada ya kufanya kazi nyingi sana za kiganga. Rafiki yake wa karibu anayefahamika kama Jiho akawa amemchukua na moja kwa moja akampeleka katika chumba cha matibabu. Nyakati za jioni tena kama kawaida, mama yake na mwamba Jang-ho siku ya leo alikuwa ametimba kwa mganga ili kuanza kuchukua tiba kama alivyokuwa ameelekezwa, lakini kwa bahati mbaya mganga akamwambia kwamba lazima naye Jang-ho aweze kuwepo eneo la tukio. Basi mwanamama haraka sana akaenda kumshtua mtoto wake na kuweza kufika eneo hili, lakini mwamba alipokuwa akiingia, bidada Yangso alipokuwa akimtazama akawa anamuona jamaa anatembea upside down, yani juu chini chini juu, huku akiwa ameloa sana. Na hii ilikuwa ni tafsiri kwamba jamaa kifo chake kitatokana na kuzama katika maji. Hasa bidada akawa ametoa karata tatu na kumwambia mwamba Jang-woo kwamba achague karata moja ambayo itakwenda kutabiri matibabu yake. Sasa mwamba Jang-woo akaona kwamba ni kama bidada alikuwa anafanya masiala ya kipumbavu kabisa, kama anajua tiba ni kwa nini aanze kuwazungusha kwa kuwapa masharti ya kijingajinga. Akamvuta mamake mkono na moja kwa moja akawa ameondoka katika eneo hilo. Dada Yangso huu usiku ulikuwa ni mrefu sana kwa sababu hakutegemea kabisa kwamba mwamba angeweza kumwacha katika namna ile. Basi moja kwa moja akaanza kuandaa ratiba zake za masomo kwa sababu huyu ndio mwamba alikuwa anamsumbua kichwa peke yake. Na kesho yake bidada alipoweza kuamka tu moja kwa moja katika maeneo ya madarasa kwenda kujisomea, lakini ghafla tu alipoweza muona mwamba Jang-woo akazuga kana kwamba alikuwa busy sana kuzitazama ratiba za masomo pale shuleni, ila jamaa anamchola tu na kuona kwamba hiki kibidada mbona kina shobo sana, kutoka siku ya kwanza kinanishobokea alafu mimi hata sikijui. Lakini bidada Yangso alipoweza tu kupishana na mwamba akakumbuka kwamba kwa sababu jamaa atakufa kifo cha maji, alafu naye mwamba Boris ameweza kupata shida hiyo ya maji, hebu ngoja kwanza nielekee katika mabafu ya kiume, huenda kuna shida huko. Na hapa ndipo tunarudishwa mwanzoni kabisa mwa movie ambapo tunaweza kumuona bidada akiwa yuko bafuni, na kwa bahati mbaya kuna mzimu fulani hivi ulikuwa unashuka chini, akawa ameukemea kwa sababu ule mzimu ulikuwa unataka kumtishia. Sasa hapa ndo mwanzoni kabisa, na mwamba alikuwa anatarajiwa kufa ndio huyu mwamba ambaye ni Gang. Jamaa akamshukuru sana bidada huku akisema kwamba nakushukuru kwa sababu ulipoweza kunimwagia maji tu kichwa changu kikawa kimetulia, kwa sababu nilikuwa najisikia maumivu makali sana ya kichwa na ghafla nilikuwa nakosa pumzi. Taarifa zilipoweza kufikia uongozi wa shule, basi wote walikuwa wamepewa adhabu kwa sababu haiwezekaniki mtoto wa kike akutwe katika mabafu ya kiume. Basi adhabu iliyokuwa imetolewa ni wao kufanya usafi katika maeneo yote ya viwanja vya michezo. Lakini wakati wanaendelea kufanya usafi, mwamba Gangwoo akaanza kumuuliza bidada kwamba ni kweli uliweza kunimwagia maji ikanisaidia sana mimi kichwa changu kuweza kupona, lakini sababu kubwa ya wewe kunimwagia maji ilikuwa ni nini? Na ulijuaje kwamba mimi nikimwagiwa maji kichwa changu kingeweza kupona? Lakini bidada akamwambia mwamba kwamba mimi nilikumwagia maji kwa sababu nilikuwa nimemwona mende anakutembea mwilini. Jamaa akasema ni kweli mimi naogopa wadudu, lakini hukupaswa kabisa kunimwagia maji ujue. Kaongezea kumwambia kwamba kuanzia leo nataka ukae mbali na mimi na kama usije kawahi kunisogelea. Licha ya bidada kuweza kuongelewa maneno hayo yote magumu, lakini bado tu aliendelea kutabasamu kwa sababu ameweza kumsaidia. Ila kwa mbali sana walionekana mizimu wengine wakiwa wanamtazama tu bidada, kwani wana mpango mzima sana wa kuweza kumwangamiza huyu mwamba Jang-woo. Lakini bibi Yangso aliporudi nyumbani nyakati za usiku, mama yake mzazi aligundua kwamba dogo ametumia nguvu zake karibia nyingi sana, na kwa bahati mbaya ameweza kutumia hata ilizi alizokuwa amempatia, akampatia ilizi nyingine, ila alikuwa amesikitika sana kuona kwamba mtoto wake amejiingiza katika matatizo kisa mapenzi. Na hizi ilizi ni lazima ampatie mwamba katika mifuko yake ya shule, lakini akawa anamsogelea lengo amwekee, lakini akawa anamuogopa sana kwa sababu jamaa yuko hashi sana. Na hata hivyo bidada anatakiwa kumwekea hiyo ilizi ili kuimarisha ulinzi wake jamaa, kwa sababu licha ya hivyo mwamba anaweza kapitia matatizo wakati bidada yuko mbali. Basi wakawa wanaendelea kuhangaika sana na huyu mshikaji wake ambaye anafahamika kama Jiho, na mwisho wa siku bana wakawa wameshirikiana kwenda kuiba simu ya mwamba mbadala wa kuweka ilizi. Baada ya kuchukua hii simu, kwa bahati iliyo mbaya, wakati wanatoka tu nje ya shule, kumbe bibi yake na mwamba Gangwoo alikuwa akipita mitaa hiyo, akamwona bidada akiwa ameshika simu ya mwamba Jang-woo. Lakini huku kuhangaika kote wanataka kujua historia ya mwamba, ni kwa nini anawindwa sana na hawa mizimu, na lengo lake ni kwamba lazima afe tarehe 21. Lakini hata kabla wao hawajaweza kujua ukweli, ghafla tu wanafunzi wengine waliweza kuchunguza na kujua historia ya mwamba, wakagundua kwamba jamaa alikuwa na akili sana darasani. Lakini mbaya zaidi, kuna taarifa ya ajabu kidogo kwamba jamaa amewahi kuchoma mabweni, na wanafunzi wote wakagundua kwamba ndio maana jamaa ameweza kuhamia kipindi ambacho wanafunzi wengine wote tumeweza kufanya mitihani. Kumbe ina maana amehamishwa kutokea kwenye shule ambayo amesababisha matatizo. Hasa mwamba Jang-woo alipokuwa amerejea darasani na kushangaa kwamba simu yake ilikopo haipo, ikabidi kuanza kuhangaika wapi simu yake ilipo, lakini baadaye akapata taarifa kwamba bibi yake ametimba katika maeneo haya. Alipofika kwa bibi yake alishangaa kuona kwamba bibi yake alikuwa ameambatana na mwamba Jiho pamoja na bidada Yangso. Sasa anajaribu kujiuliza Hawa wamejuaje kwamba huyu ni bibi yangu na ni kwa nini wako jirani naye? Alafu hii simu yangu hii wameitolea wapi? Sasa kabla hata hajaanza kuuliza, bibi akazidi tu kuwasifia hao kwamba ni marafiki wazuri, wanapaswa kuwa marafiki wake. Dada Yang So akaongezea kwa kusema kwamba tuna enjoy sana katika urafiki wetu na siku ya leo natumai kwamba nitafika mpaka nyumbani kwenu. Dada Yang So anaamini kwamba kwa kutumia hii fursa anaweza kufika katika nyumba ile na kwenda kuficha ilizi nyingi sana ili kuweza kumlinda mwamba pindi anapokuwa yuko nyumbani. Kweli kabisa bidada ni king'ang'anizi kweli kweli, yani mwisho wa siku akawa ametimba katika ile nyumba na moja kwa moja akaanza kusema bibi yako yuko wapi? Mwamba akasema bibi hayupo, lakini kila sehemu akawa anaficha ficha mailizi. Jamaa akaona kwamba bidada mbona atulia, akaanza kumwambia kwamba unapofika ugenini kwa mara ya kwanza jitahidi kutulia, yani unayumba yumba ueleweki kila wakati tu kurukaruka, hebu tulia sehemu moja. Kama bado una mkojo niambie nikuelekeze wapi choo kilipo, sio unayumba yumba tu kama vile chizi fulani hivyo, tulia kwanza hapo. Kifupi bidada alikuwa ameambiwa maneno mengi sana magumu na mpaka hakuamini kabisa macho yake. Mwisho wa siku akaamua kutulia sehemu moja. Jamaa akaja na kumletea maji, lakini bidada alipoweza kuyashika ya maji akasema yani maji ni ya moto ya moto kama mikono ya bibi yako. Jamaa Jang Hu haya maneno alikuwa amemkera sana. Mwisho wa siku akawa amepanic na kwenda kuichukua ile glasi, lakini bidada bado akazidi kuing'ang'ania, ah bana nilikuwa natania, unatania maswali mambo ya kipumbavu kama hayo unaoniongelea mimi, lete glasi hiyo. Basi katika harakati za kung'ang'ania ng'ang'aniana hivi, mwisho wa siku maji yakawa yamemwagika. Ila bidada Yang So akataka kwenda kuichukua tishu ili aweze kuyafuta yale maji yaliyokuwa yamemwagika. Kwa bahati mbaya sana, namna alivyokuwa akiifuata ile tishu ikawa ni kana namna fulani hivi ya kimahaba sana, jamaa akajikuta ameduaa tu yani. Wakati huo Jiho na bibi yake Mwamba Jang Hu moja kwa moja kwa anarejea kutokea sokoni, wakawakuta katika pozi fulani hivi lakini namna fulani hivi, lakini walikuwa wamerejea na mboga nyingi sana za majani. Kumbe bana, walipokuwa wameelekea kule sokoni, Mwamba Jiho akasema kwamba wao hawatumii kabisa nyama, na lengo lake lilikuwa ni kwamba huyu bibi aweze kusave budget. Kumbe bana, nyama wanaitumia vizuri sana, ila katika kubana bana matumizi wakaona waseme kwamba wao hawatumii nyama kabisa. Na bidada pia chakula ilikuwa ni mboga za majani pamoja na tambi za kumwaga yani. Moja kwa moja bidada aliendelea kula huku akisema kwamba hizi ni mboga nzuri sana, japokuwa yule si mama wangu wa kunizaa, lakini alikuwa akinipikia chakula hiki kitamu zaidi na huwa nakimisi kila wakati. Du, hutakaa uamini, kila mmoja ndio kwa mara ya kwanza anaisikia story ya bidada kwamba yule mganga sio mama yake mzazi, bali ni mama ambaye alikuwa amemwadopti tu katika vituo vya watoto yatima. Hata hii kitu Jiho alikuwa haifahamu na kila mmoja. Basi baadaye kidogo akaamua kumfuata bidada Yang So na kumwambia kwamba pole sana bana, sikujua kama yule ni mama yako wa kukuadopt, sio mama yako wa kuzaa. Lakini bidada akasema ni kawaida tu. Kumbuka kwamba wakina Jang Hu pamoja na bibi yake hawajui kwamba bidada ni mtoto yule mganga kule ambapo anakwendaga kutibiwa. Baadaye kidogo wakiwa chumbani huku wawili wakapata wazo kwamba kama tuko peke yetu wawili na tuko ndani ya chumba cha Mwamba Jang Hu, basi ni vyema tungeendelea kuongezea ilizi. Sasa bidada kwa sababu ni mfupi akawa anang'aniza kuweka ilizi juu ya kabati. Kwa bahati mbaya akawa ameangusha boksi. Mwamba Jang Hu akawa ametimba katika mita hiyo na kugundua kwamba boksi lake la muhimu limeweza kuanguka. Lakini Mwamba hakuficha, akamueleza wazi bidada kwamba yeye ana usumbufu mwingi sana, kitu ambacho kinasababisha anaharibu haribu vitu na sio tabia nzuri kabisa. Lakini akawa ameshtuka kana kwamba bidada alikuwa ameshika kitu fulani. Jamaa akizania kwamba ni kitu chake, kumbe ni ilizi ambazo alikuwa ameletewa. Akaanza kumuuliza bidada, wewe umeshika kitu gani hicho? Lakini bidada akazidi kukificha zaidi kwa sababu hizi ni ilizi ambazo amezileta humu ndani lengo liweze kumlinda Mwamba. Lakini Mwamba Jiho akajifanya naye anamfokea bidada kwamba ni nini ambacho umeweza kushika, akafanya kama vile anaweza kumnyang'anya, lakini kumbe baada ya kumnyang'anya yeye alikuwa amekipachika ndani ya chumba cha Mwamba humo humo. Ghafla tu simu ya bidada ikawa inaita, kumbe amejisahau bana, wateja kule nyumbani wameshaongezeka sana na anahitajika kwenda kutoa huduma zake za kiganga. Lakini baada ya mazungumzo yale yote, kumbe bana bibi yake na Mwamba Jang Hu alikuwa ameshamgundua bidada kwamba yeye ndio mganga katika lile eneo. Basi mwisho wa siku akawa amempatia zawadi na kumwambia kwamba nitakuja kutembelea ofisini kwako, lakini bidada akamsina kumwambia kwamba tafadhali usije ukamwambia Jang Hu kama umeweza kunijua. Hasa kesho yake huku shuleni bana, hali kidogo ni tofauti kwa sababu mwalimu alikuwa akimchunguza Mwamba Jang Hu na akaja kugundua kwamba alikuwa ni jamaa ambaye anapiga sana upinde kwa muda mrefu sana na alikuwa ni maarufu sana. Hata shule aliyokuwa ametokea ilikuwa ni shule kubwa sana, lakini kwa nini amekuja kusoma shule ya kawaida hapa nchini Korea? Lakini baadaye mwalimu akataka kuweza kulichunguza jambo hili kwa sababu haelewi ni kwa nini Mwamba amekuja katika shule hii ikiwa ametokea shule kubwa sana. Kunja adhabu yao ya kuendelea kufanya usafi bado inaendelea, lakini bidada bado akaendelea kuwa jirani sana na Mwamba Jang Hu, lakini Jang Hu hakuwa kabisa na muda naye. Baadaye Jiho akaamua kumuita bidada na kumwambia kwamba unaonaje ukae mbali sana na huyu jamaa kwa sababu kila wakati hakupi muda, unajitahidi kujisogeza kwake, kujipendekeza, jamaa hakupi muda kabisa. Mimi nashauri ungekaa naye mbali tu. Hasa bana, kumbuka kwamba bidada Yang So hafahamu kabisa skendo ya Mwamba kwamba amewahi kuchoma dormitory kwa maana ya mabweni. Hey bana, mwisho wa siku bana, stori zikazidi kutapakaa sana hapa shuleni mpaka bidada wakati anatembea anasikia kwamba kuna mtu ambaye amewahi kuchoma mabweni bana, na kila mwanafunzi kuanzia pale akaanza kumwepuka Mwamba Jang Hu, lakini hawa wawili peke yao ndo wakazidi kukaa jirani naye licha ya kwamba waliweza kufahamu ukweli huu ambao umekwenda kuvuma siku za hivi karibuni. Lengo la bidada Yang So ni kuhakikisha kwamba anamsaidia jamaa asiweze kufa ndani ya hizo siku 21 zilizoweza kubakia. Lakini tunaondoka na swali kwamba je, ni kweli Mwamba aliweza kuchoma mabweni? Na kama aliweza kuchoma, ni kwa nini anaweza kufuatiliwa na mizimu mingi sana kiasi ambacho inalazimisha tarehe 21 kutokea sasa anatakiwa kufa? Lakini je, kama ungekuwa ni mtoto wa kike alafu design kama umeweza kusikia story hivyo ya Mwamba, ungeendelea kukaa naye jirani? Tukutane katika ukurasa wa comment, unaweza ukaacha maoni yako namna ambavyo unaweza kutazama mahusiano haya. Ungekuwa Yang So, je, ungeendelea kumfuatilia Mwamba, ungeachana naye kutokana na kusikia kwamba skendo amewahi kuchoma mabweni? Okay, kumbuka kwamba kila tunapofikisha like 100 basi Episode ya mbele inaweza kutoka. Kumbuka kwamba siku ya leo tunaikamilisha mpaka fainali, ni like zako tu.